Aya 106 tutaisoma tarjama yake, alafu tutaeleza pia sababu ya kushuka kwake, alafu na maana yake na ahkamu ambazo zinapatikana ndani yake, masala ya furu za kisheria zinazopatikana, tanzu za kisheria zinazopatikana ndani yake, kama tulivyoeleza huko mwanzo wakati tunaanza kuisoma sura hii, tukasema sura hii imesheheni tanzu za kisheria. Na miongoni mwa tanzu hizo ni haya yanayoelezwa katika aya hii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, shahadatu bainikum idha hadara ahadakum almaut hina alwasiyati ithnani dhawa adlin minkum, enyi ambao mmeamini, ushahidi au uwepo ushahidi baina yenu pindi yakimfikia mmoja wenu mauti wakati wa wasia, ni mashahidi wawili walio waadilifu miongoni mwenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, shahadatu bainikum, ushahidi baina yenu, idha hadara ahadakum almaut, yakimfikia mmoja wenu mauti, hina alwasiya, wakati wa wasia, ithnani dhawa adlin minkum, ni wawili, ni mashahidi wawili wenye uadilifu miongoni mwenu, mashahidi wawili wenye uadilifu miongoni mwenu. Au akharani min ghairikum, au akharani min ghairikum, au mashahidi wawili wengine katika wasiokuwa nyinyi Waislamu, au mashahidi wawili wengine katika wasiokuwa nyinyi Waislamu. Aliposema minkum ay min almuslimin, miongoni mwenu nyinyi katika Waislamu. Sasa kama hakuna Waislamu, au akharani min ghairikum, au mashahidi wawili wengine katika wasiokuwa nyinyi Waislamu. In antum darabtum fil ardi, ikiwa nyinyi mmesafiri katika nchi, fa asabatkum musibatul maut, ukawapata nyinyi msiba wa mauti. Fa asabatkum musibatul maut, ukawapata nyinyi msiba wa mauti. Tahbisunahuma min ba'di salati, tahbisunahuma min ba'di salah, mtawasimamisha wao. Tahbisunahuma ay tuqifunahuma, alhabs huna bimaana aliqaf, mtawasimamisha wao min ba'di salati, baada ya sala ya al-asri. Tutaifanya ali pale ni ahdu dhihni au ahdu dhikri, ahdu dhihni badala ya kuifanya ali ni ahdi aljins, ni ya jins. Ali ni ahdi dhihni na sio ya jins, kwa sababu ikiwa ni ya jins itakuwa swala yoyote. Tahbisunahuma min ba'di salati, mtawazuia, mtawasimamisha wao baada ya swala yoyote, adhuhuri, alasri, maghribi, isha, subhi, kama ikiwa ni jins. Lakini tukiifanya ahdi dhihni itakuwa baada ya swala ile ambayo inafahamika, nayo ni salatu al-asri. Tutaja kwa nini imekuwa salatu al-asri, lakini wanasema pia ahlul ilmi kwamba kwa sababu salatu al-asri ndio swala bora, hiya salatu al-wusta, hiya afdalu salawati wa hiya salatu al-wusta, ndio swala bora zaidi na ndio swala ya kati na kati, au swala ya katikati, swala ya katikati kama ilivyofasiriwa katika Bakara kule, ikafasiriwa salatu al-wusta kwa maana salatu al-asri. Ndio maana ikuja katika hadithi katika al-Bukhari, man fatathu salatu al-asr fakaannama wutira ahluhu wa maluhu. Naam, kuonyesha fadhila ya salatu al-asr. Kwa tahbisunahuma min ba'di salati, mtawasimamisha wao baada ya swala ya al-asri. Fayuqsimani billahi, wataapa kwa jina la Allah, wallahi wa billahi, wataapishwa pale, wataapa. In irtabtum, mkiwatilia shaka katika viapo watasema. In irtabtum, mkiwatilia shaka katika kiapo watasema. In shakkaktum fi shahadatihima, mkiwatilia shaka katika kiapo chao, katika ushahidi wao, basi watasema la nashtari bihi, la nashtari bihi, hatutabadilisha kwa hilo, kwa jina la Allah tabarak wa taala, bihi, au la nashtari bihi thamana, la nashtari bihadha alyamin thamana. Takuwa Dhamiri katika al-yamin. La nashtari bihi thamana, hatutabadilisha kwa yamini hiyo, kwa kiapo hicho, badali yoyote. Hata tupewe nini sisi hatuwezi kubadilisha yamini yetu. Walau kana, ay walau kana almashhudu lahu, japo akiwa yule mwenye kushuhudiliwa, walau kana, japo akiwa yule mwenye kushuhudiliwa, dha qurba, ndio habari hiyo mansubu hapo. Walau kana dha qurba, ay walau kana almashhudu lahu dha qurba, ndio habari ya kana, japo akiwa huyo mwenye kushuhudiliwa ni ndugu, japo akiwa ni ndugu wa karibu, sahibu qaraba. Sisi hatutampendelea mtu kwa sababu ya udugu. Wala naktumu shahadata Allahi, wala hatutauficha ushahidi wa Allah. Wala naktumu shahadata Allahi, wala hatutauficha ushahidi wa Allah, ushahidi ambao ametubebesha sisi Allah. Ashahada allati hamalana Allah iyaha, ushahidi ambao Allah ametubebesha sisi, tuwezi kuuficha. Inna, hakika sisi, idhan, wakati huo tutakapokuwa tumeuficha, inna, hakika sisi, idhan, wakati huo wa kuwa tumeficha sasa, lamina al-athimin, ni katika wenye kupata dhambi. Tukiwa tumeuficha ushahidi kwa wakati basi, tukificha ushahidi basi wakati huo wa kuficha ushahidi sisi tutakuwa ni wenye kujibebea madhambi, kwa sababu kuficha ushahidi ni dhambi, kama ilivyokuja katika aya za mwisho katika suratu Al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akilizungumzia suala la ushahidi akasema, wala taktumu shahada, wala msiufiche ushahidi. Tutoa ushahidi na wewe ndiye shahidi, hakuna mwingine ila wewe au ila nyinyi. Mwambiwa mtoe ushahidi, waanza kusita, oh, wajua hapa sasa tutafuta ubaya, mimi yule jamaa yangu nikikutolea ushahidi wewe, yeye atanitazama vipi? Udugu utakufa, ujamaa utaharibika, kwa mimi siwezi. Na wewe wajua kwamba jambo liko hivi, haki hii ni ya fulani, na yule fulani adhulumiwa, hana shahidi. Wewe unayejua wakwepa, wenda huku wenda kule. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taktumu shahada, na wala msiufiche ushahidi. Waman yaktumha, na yeyote atakayeuficha huo ushahidi, fa innahu athimun qalbu, hakika mambo yalivyo ni wenye kupata madhambi moyo wake. Hakika mambo yalivyo ni wenye kupata madhambi moyo wake, maana atapata madhambi huyu aficha ushahidi, yule anakosa haki yake. Wewe waangalie ujamaa bwana, kwa sababu huyu ni jamaa yangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mwanamji mwenzangu, huyu mtu wa kabila langu. Washindwa kutoa ushahidi kwa sababu yule mgeni, yule si ndugu yangu, yule si mtu wa kabila langu. Kuna watu wa aina hiyo, na ndio maana leo haki nyingi zinapotea za watu. Haki za watu wengi zinapotea kwa sababu wale wenye kujua ule ushahidi wajua mambo, pengine wajua siku nyingi kwamba shamba hili ni la bwana fulani, tunajua hivi hivi na hivi na hivi, bwana fulani shamba lake. Wale watu wazima wajua, huyu mtoto hajui, adhulumiwa mathalan. Watu wako kimya, utajua wenyewe bwana, mimi bwana sitaki kuharibu jamaa wangu na fulani. Wajua kwamba nyumba hii ni ya fulani, ni haki yake, pengine ni mirathi ya baba yake, amrithi baba yake au babu yake, lakini fulani amdhulumu. Watu wote wakakimya kwa sababu huyo fulani haogopewa. Sasa hili jambo Kiislamu ni jambo la kimakosa sana. Sikwambii wale wengine sasa wakavuka mpaka zaidi, wakaenda wakatoa ushahidi wa uongo, na mtu anajua, inaitwa shahadatu zur. Shahadatu zur katika as-sab'ul mubiqat, mambo saba, madhambi saba yenye kuangamiza, mojawapo ni shahadatu zur, ushahidi wa uzushi. Wajua hasa kwamba hii ni haki ya fulani, si kwamba umekataa kwenda kutoa ushahidi, la, unatoa ushahidi kinyume, tofauti na vile ilivyo, kwa sababu tu huyu ni jamaa yako, au kwa sababu kuna maslahi umeahidiwa, kwamba bwana huyu akifanikiwa utapata kitu fulani wewe. Sasa watu wanaishi namna hiyo, lakini ni madhara kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mambo yatakayowaangamiza watu wengi, maslahi ya dunia, mambo ya ujamaa na kufuata hawa za nafsi. Sasa hawa wataapishwa, hawa watasema wala naktumu shahada, kwa ajili ya kutilia mkazo kile kiapo, wala naktumu shahadata Allahi, wala hatuufichi ushahidi wa Allah ambao sisi tumebebeshwa, tunajua. Inna idhan lamina al-athimin, hakika sisi kwa wakati huo ni katika wenye kupata dhambi. Tukiwa tunaficha ushahidi tutapata madhambi, na ndivyo ilivyo, pata madhambi mpaka wafu, kwa sababu ulificha ushahidi.
Maadamu haki ya watu imeharibika na wewe ulificha, upata madhambi tu. Utakaa wewe subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, lakini madhambi yale yapo kwa sababu haki ya watu ile. Haya, aya nyingine inayofuata 107, fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithma, ikigundulika, fa in uthira, ikigundulika, ala annahuma, yani kwa maana in tabayyana, fa in tabayyana ala annahuma, juu ya kwamba hao mashahidi wawili istahaqa ithma, wamefanya dhambi. Ikigundulika kwamba mashahidi hao wawili wamefanya dhambi, istahaqa ithma, yani kwa maana bishahadati zuri, wamesema maneno tofauti, kwa wameleta ushahidi wa uongo wa uzushi. Wa idha tabayyana anna shahadatahuma shahadatu zurin wa kadhib, ikibainika kwamba ushahidi wao ni ushahidi wa uzushi na uongo, fa akharani, basi wawili wengine, fa akharani, basi wawili wengine, mashahidi wawili wengine, yaqumani maqamahuma, watasimama mahali pao, yaqumani maqamahuma, watasimama mahali pao, min alladhina istahaqa alaihim alawlayan, min alladhina, katika wale ambao istahaqa alaihim alawlayan, imestahiki wasia juu yao jamaa wa maiti, umestahiki wasia juu yao jamaa wa maiti. Min alladhina, katika wale ambao istahaqa alaihim, imestahiki wasia juu yao, istahaqa alaihim, umestahiki wasia juu yao. لأن الشهادة بالوصية تستلزم أن يؤخذ من نصيب الورثة، kwa sababu kule kutoa ushahidi wa ule wasia kuna lazimu kuchukuliwa katika fungu la warithi, liman usiya lahu, kupewa yule ambaye ameusiwa yeye. Fayakunu ma shahida bihi al-awwalan, inakuwa kile ambacho wameshuhudia wale mashahidi wa mwanzo, mustahiqan ala haulai alwaratha, ni chenye kustahiki dhidi ya hao warithi. Huma alawlayani, yani aula an-nas bil-irth, ni wale waliokuwa na haki zaidi katika kurithi. Hadha alladhi shuhida ala wasiyati, huyu ambaye sasa pametolewa ushahidi dhidi ya wasia wake. Kwa hiyo watasimama wale warithi wawili, fayuqsimani billahi, wataapa kwa jina la Allah tabaraka wa taala, la shahadatuna, watasema viapo vyetu, ushahidi wetu, ahaqu, ni haki zaidi, ni kweli zaidi. La shahadatuna, ushahidi wetu, ahaqu, ni kweli zaidi, min shahadatihima, kuliko ushahidi wao. Wama atadaina, na hatujapetuka haki katika ushahidi. Inna idhan la min adh-dhalimin, hakika sisi wakati huo tukiwa tumepetuka ushahidi ni katika wenye kudhulumu. Inna idhan la min adh-dhalimin, hakika sisi wakati huo tukiwa tumepetuka huo ushahidi, tumeleta ushahidi tofauti, tutakuwa ni wenye la mina adh-dhalimin, katika wenye kudhulumu. Aya 108 tamalizeni tutoe maelezo aya hizi, kwa sababu kuzielewa katika taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuelewa kwa Kiswahili ukafafanuliwa, lakini pia hakuelewi, lakini utaratibu wake uko vizuri kabisa. Kwenye sababu nuzuli na maelezo mengine kufuata, biidhnillah ipataeleweka. Dhalika, hukumu hiyo, adna an yatu bishahadati ala wajhiha, ni karibu zaidi kuleta mashahidi au wenye kuhusiwa, kuleta wale mashahidi au wenye kuhusiwa ushahidi juu ya usawasawa wake. Dhalika, hukumu hiyo, adna an yatu bishahada, ni karibu zaidi kuleta ushahidi ala wajhiha, juu ya usawasawa wake. Huyo hao mashahidi wataleta ushahidi kwa sawasawa, kadhalika hao waliopewa, hao wanaostahili kurithi pia wataleta ushahidi wa sawasawa. Au yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, au wataogopa kurudishwa viapo baada ya kuapa kwao, au wataogopa kurudishwa viapo baada ya kuapa kwao. An turadda aymanun, kurudishwa viapo ni kukataliwa kwamba bwana wewe ulitoa ushahidi wa uongo siku fulani, kwa ushahidi wako ukubaliwi. Au pale pale mimi nikisimama sasa hivi nikitoa ushahidi sasa hivi nitajibiwa hapa kwamba ushahidi niliotoa ni wa uongo. Na hii kwa mbali kabisa inaonyesha manzila ya rad, rudud ilmiya, rudud za kiilmu katika masaili ya dini ni kitu muhimu sana, kwa sababu mtu wakati mwingine anaweza kutaka kusema jambo akaona mimi nikisema tu nitapigwa radi hapa usiku kucha, mwezi mzima watu hawalali, nafanywa radi tu mimi, au ngoja nikae kimya tu.
Lakini kama hakuna rududi za kiilmu na watu kujibiwa kielimu, kila mmoja akasema lake, wakadhani kwamba demokrasi pia katika dini imo, kwamba mtu anaweza kusema lolote akaachwa. Kwenye dini hakuna hivyo, kufuata usawa tu. Ukienda kombo, urudud ilmi, utarudishwa katika misingi ya sawa sawa kwa maelezo ya sawa sawa. Hakuna mwenye hatimiliki na dini, wewe utawekwa sawa. Tabaki sasa mbona ukumpigia simu, mbona ukumuuliza vizuri? Kwa hiyo hawa mashahidi wawili hawa ambao watasimama watasimamishwa baada ya asr, watakapokuwa watoa ushahidi, wajua kwamba kuna watu wataletwa hapa tena na wao kuzungumza, kama tumekosea wao watatujibu. Kwa hiyo dhalika, hukumu hiyo, adna an yatu bishahadati ala wajhiha, ni karibu zaidi kuleta ushahidi juu ya usawasawa wake. Au yakhafu, au wataogopa, an turadda aymanun ba'da aymanihim, wataogopa kurudishwa viapo baada ya kuwapa kwao. Wattaqullaha wasma'u, na mcheni Allah nasikizeni mlioamrishwa. Wattaqullaha, na mcheni Allah, wasma'u, nasikilizeni mlioamrishwa. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongoi watu waovu, na Allah hawaongoi watu waovu, watu mafasik wenye kutoka kwenye taa. Alfasiqin maana yake ni kharijina ani taa, wale wenye kutoka kwenye taa ndio fasiqin. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, ay alkharijina an ta'atihi, wenye kutoka nje ya taa yake. Maana yake nini? Al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake, kitabu chake Al-Jami', ameeleza ana hadithi pale katika mlango wa tafsiri katika sura Al-Maida, yani mlango wa tafsiri kwenye kitabu tafsiri kile, sasa katika tafsiri ya sura Al-Maida kwenye Jami' at-Tirmidhi amezitaja pale riwaya mbili, na Ibn Kathir katika tafsiri yake amezitaja riwaya nyingi pale akielezea juu ya tukio hili, yani juu ya aya hii. Kuna riwaya moja Sheikh Al-Albani katika Sahihu at-Tirmidhi alipokuwa akifanya tashihi na tadhif, kwa zimegawanya Sahihu at-Tirmidhi na dhaifu at-Tirmidhi, alipoitaja hadithi hii moja akasema dhaifu al-isnad jidda, na ile nyingine ni sahihi. Akasema kuna riwaya mbili ambazo nitazitaja. Wanasema kwamba Tamim ibn Aus al-Dari alikuwa na bwana mmoja akiitwa Adi ibn Badda, Adi ibn Badda'in, alba'u bishaddal al-mushaddada bilmad mamdud, sio alif wala hamza, ibn Badda. Anasema sisi tulisafiri, mimi na sahibu yangu huyu Adi ibn Badda, tukiwa na mwenzetu mmoja katika kabila la As-Sahmi, katika kabila la As-Sahmi, Sahmi katika jamaa zake Amr ibn al-As. Tamim ibn Aus ad-Dari pamoja na mwenzake huyo Adi ibn Badda walikuwa bado wao ni manasara, ni Wakristo. Habari zake nadhani zinafahamika, na mpaka alipokuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea habari za Al-Jassasa pamoja na Masihi Dajjal, hadithi katika Sahih Muslim. Tamim bin Aus ad-Dari wakati kabla ya kusilimu aliposafiri huko mbali mwezi mzima baharini, alafu au dhoruba kali ikawapeleka mbali kabisa huko, wakaanguka kwenye kisiwa. Habari ile wakati yule alikuwa bado ni Mkristo. Sasa katika kipindi kile cha Ukristo wake, yeye na huyu Adi ibn Badda pamoja na mtu katika kabila la As-Sahmi, huyu alikuwa ni Muislamu, walisafiri kwenda Sham. Walikuwa wanasafiri kwa ajili ya biashara. Sasa akaumwa yule mtu wa kabila la As-Sahmi, akapatwa na maradhi ambayo aona kwamba sasa mimi nafa, siponi katika maradhi haya, mauti yatanifikia. Na alikuwa ana mali, wale wanasafiri mali zao kwa ajili ya biashara, lakini alikuwa katika mali yake ana chombo kile cha fedha, lakini ni mukhawas, kimepambwa kwa dhahabu, kina thamani kubwa. Kwa katika jumla ya mali zake kilikuwepo chombo hicho. Sasa alipoona maradhi haya ni maradhi ya mauti na mimi sitapona, akawaita wale wenzake wawili, wale manasara. Sasa bwana, mimi mauti ndo kama hivi amenikaribia, Lakini na mali yangu hii, nataka mali hizi muwafikishie warithi wangu. Hizi mali hizi kama zilivyo mzifikishe kwa warithi. Basi akawahusia pale kwamba hali iwe namna hiyo. Wale mabwana wakakubali, lakini wakapatwa na ubinadamu, kwa sababu bado ilikuwa hawaja kuwa Waislamu. Ile amana hasa ya kikweli kweli haikuwepo. Kile chombo kile, ile aljam, wakaiuza, wakamuuzia mtu mmoja yuko Makka. Ni wasema tukauza tukagawana. Waliuza kwa 1000 dirham. Asema falamma mat akhadna dhalika aljam fabi'nahu bi 1000 dirham, tukalichukua ile chombo kile tukakiuza kwa dirham 1000. Thumma iqtasamnahu ana wa Adi bi ibn Badda, kisha tukagawana mimi na Adi ibn Badda. Sasa tulipofika kwa watu wake tukawapa zile mali nyingine, lakini wakatafuta kile chombo fulani, mzee wetu alikuwa na chombo fulani, mbona hakipo hiki? Tukawaambia bwana, yeye hajaacha, hajatuachia sisi isipokuwa hivi tu. Tamimu anawaambia haya, hii mali mnayoiona ndio tuliyoachwa na baba yenu, hivi vitu vingine sio tuvijui. Sasa Tamim bin Aus ad-Dari asema falamma aslamtu baada qudumi an-nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina, wakati niliposilimu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika Madina, taathamtu min dhalika, nilijisikia dhambi kwamba nimekosa katika hilo. Kweli mimi nasilimu, lakini siku fulani nilifanya hivi, kweli itakuwa sawa hivi? Haya, si sawa. Kweli nikaona kwamba kila nikikala nikereketa ile jambo kwenye nafsi. Nikaenda kwa watu wake yule bwana, wale watoto wake na warithi wake, nikawafuata, nikawaelezea kwamba jamani, kipindi kile tulipoletea mali, miongoni mwa mali tulizoachiwa na mzee wenu ilikuwa na kile chombo fulani mlichokiulizia. Kile kweli tulipewa sisi, mimi na mwenzangu Badda, Adi bin Badda, tumepewa chombo kile, lakini tumekiuza Maka kwa dirham 1000, tukagawana mimi na mwenzangu. Kwa hiyo mimi zile dirham zangu 500 hizi hapa 500 dirham akawapa. Kwa hiyo waliposikia vile wakamfuata yule bwana. Yule bwana alipoambiwa vile akawa sio kweli. Kwa warithi sasa, warithi wa yule bwana mwenye ile mali wakasimamishwa na wao wakaapa kwamba ni kweli mali hii ilikuwepo na hii ni mali yetu. Zikachukuliwa kutoka kwake bwana Adi ibn Badda dirham 500. Kama hivi Abu Hatim ametaja riwaya hii, kadhalika Abu Isa Tirmidhi, al-Imam Ibn Jarir, wote wameitaja kwa riwaya al-Hasan bin Ahmad bin Abi Shu'aib al-Harrani kutoka kwa Muhammad ibn Salama kutoka kwa Muhammad ibn Ishaq. Lakini ametaja kwake kwamba walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka ushahidi, hawakupata wale asahmiyun, akawaamrisha waape, wakaapa. Wale kwanza wakina Tamim na mwenzake wakaapishwa. Baada ya kuapishwa, huku kasimama upande wa Amr ibn al-As na mtu mwingine wakaapa kupinga ule kwamba haya maneno aliyozungumza si maneno ya sawa, usawa ni huu. Katika sanadi yake yuko mtu mmoja anaitwa Abu Nadhri. Abu Nadhri ukimpekua pekua huyu mtu utamkuta ni Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi. Huyu bwana huitwa Abu Nadhri. Wala watu wa hadithi hawamkubali mtu huyu kabisa, riwaya zake ziko mbovu, si kwamba hawamkubali tu. Ndio maana katika habari ile Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akasema kwamba sanadi yake dhaifu, hadithi ni dhaifu al-isnad jidda. Na inasemekana kwamba yule bwana katika kabila la Sahmi anaitwa Budail ibn Abi Maryam, Budail ibn Abi Maryam. Lakini hadithi imekuja kwa wajihi mwingine uliokuwa sawa sawa, kwa maana kwamba inaeleza kama hivyo mtu katika kabila la Sahmi akiwa pamoja na Tamimu ad-Dari na Adi ibn Badda. Huyu bwana kama amefariki, hakuna Muislamu. Kwa mashahidi wake wawili walikuwa ni hawa Manasara. Wao walipofika, walipopewa ile tarika yake, walipoona ile jamu ambayo ni ya fedha ambayo ni mukhawasa bidhahab, wao wakaichukua wakaenda wakaiuza. Sasa yote haya maelezo tunayataja, lakini wanasema kwamba kisa hiki ni tafsiri ya hili tukio, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikiwa na habari hizi, hadithi imethibiti kwa njia nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikiwa na habari hizi aliwaita wale watu Wakaapishwa baada ya salati al-asri, wakaitwa pale wakaapishwa baada ya swala ya al-asri. Walipoapa, kwa kuwa walipoapa waliapa kimakosa, warithi sasa wakapewa nafasi na wao wakabatilisha ushahidi ule na kiapo chao wale wakibatilisha kwamba hawa si kweli, hawa wamesema uongo, usawa ni hivi. Walipoapishwa hawa, basi wale wakapewa haki yao. Ukileta katika uhalisia, ni mathalan katika hali ya sasa, inawezekana mtu akawa katika sehemu ana mali na mauti yamemfikia au yamekaribia, anaona kwamba atafariki, na katika watu wa kuhusia hakuna Muislamu pale wala mtu wake wa karibu ambaye anaweza kutoa wasia akampa maelekezo juu ya mali aliyonayo. Tujalie mfano kama umekwenda kwenye matibabu, labda uko bara Hindi huko au uko popote pale, waona sasa mimi naingia operation hapa, asilimia kubwa hapa sitatoka salama, imma wa imma, lakini sasa nimekuja huku mimi na mali hii na mali hii na mali hii. Waliokuwepo ni hao madaktari, ukiangalia si Waislamu, Mabudha, Mahindu. Sasa mali yangu itakuwaje? Wawaambia wale bwana, mimi bwana nina kitu fulani, au kuna mzigo wangu kwa mali fulani nimechukua, nimenunua, ule ni wangu, lakini kitu fulani mimi nahusia kwamba apewe mtu fulani katika marafiki zangu au katika jamaa fulani. Mtu atoa wasia. Hapa swala linazungumza swala la wasia. Ina maana ukizungumza swala la wasia, kuna sehemu katika mirathi, katika sehemu ya warithi itakatika. Kuna sehemu katika mirathi ya wale warithi wako itakatika, kwa sababu asli ilikuwa yote hiyo ni mali yako irithiwe na warithi wako. Lakini ushazungumza swala la wasia kwamba wasia maana yake unataka kumpa mtu mali yako baada ya wewe ushakufa naye si katika warithi wako, kwamba apate sehemu kama ni thuluthi au chini yake, wa thuluthu kathir, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe watu wahusia pale kwamba mimi bwana, katika hizi mali zangu kitu fulani au sehemu fulani apewe mtu fulani, jamaa zangu wakija waambiwe hivi. Kweli ukatokea hivyo, ukaingia kwenye matibabu ukafa. Sasa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu, huyu ambaye amepokea wasia wako, wewe umetoa wasia, sasa wasia wako huyu aliyopokea awe ni Muislamu awe si Muislamu, kafir, huyu ataletwa, atasimamishwa mbele ya kadhi, ataagizia kwamba apelekwe baada ya salati al-asr, aitwe, atasimamishwa, atoe kiapo kwamba wallahi wa billahi wa tallahi, mimi ninaapa kwamba mali hii fulani bin fulani alihusia mimi kwamba sehemu katika mali hii tumpe mtu fulani. Wale warithi wapo pale, kadhi hiyo ikiendelea kwenye mbele ya kadhi, warithi wapo, wakiupitisha wasia ule, ahla wa sahla, hapana shida. Lakini ukiona hapana, si sawa, hawa watakuwa wamesema uongo, watasimama sasa wale. Fa in uthira ala annahum istahaqqa ithma fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alayhim alawliyan, sawa, hawa ambao wamestahiki warithi. Fayuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima wama i'tadayna inna idhan la min adh-dhalimin. Kwa wale wakishasimama watazungumza, watakula kiapo na wao, yamini hasa watakula na wao, kubatilisha lile kwamba huyu hajasema kweli au hawa hawajasema kweli. Wewe ukishafanya hivyo, ushahidi wa hao utachukuliwa, hawa warithi, kwamba basi huu wasia si hatuuzingatii tena, mali itarudi kwa warithi, mali itarudi kwa warithi. Kwa nini imewekwa hivyo? Dhalika adna an yatu bishahadati ala wajhiha. Hukumu hiyo imetolewa kwa sababu ili ni karibu zaidi ya wao kuleta ushahidi kwa ule usawasawa wake, kwa sababu hawa ambao wanasema watakutoa ushahidi wa wasia wajua kwamba hapa pana warithi, tukikosea tu sisi hawa watatujibu sisi. Au yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, wataogopa yamini zao na viapo vyao vitakataliwa, kurudishwa yamini zao baada ya kuwapa kwao. Kwa hiyo ni jambo linawezekana kutokea, lakini katika swala la wasia. Sasa masala yaliyopo, je, yawezekana wakawekwa mashahidi, ushahidi wa asiyekuwa Muislamu unafaa? Wanaochuoni wamekhtalifiana katika hili. Jamahiri ahli ilmi na bilkhusus Al-Imam Abu Hanifa au Hanafi, Abu Hanifa na madhhabi yake, na Malik na Shafi'i, yani wote wanasema kwamba aya hii ni mansukha, ushahidi haukubaliki wa asiyekuwa Muislamu. Imam Ahmad pekee akasema hapana, ushahidi wa asiyekuwa Muislamu katika suala la wasia tena safarini unakubalika. Kama suala la kwamba hii ni mansukha, tumesoma mwanzo kwamba wanawachuoni wa tafsiri wameeleza ya kwamba hakuna katika surati Maida aya yoyote mansukha, aya zote ni muhkam. Hakuna ndani ya surati Maida aya hata moja mansukha yenye kufutwa, zote ni muhkam. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kiujumla ushahidi wa asiyekuwa mwadilifu, wachilia mbali kafir, haukubaliki. Ushahidi wake haukubaliki katika mahakama ya Kiislamu. Kwa hizi ni katika furuu za sheria, ni mambo ya ndani ya Waislamu yanatuhusu sisi. Kwa hiyo akija mtu kwa mashahidi yangu mimi ni bwana fulani fulani Samuel nani, sijui kufanyaje, sisi kwamba hapana, shahidi huyo hakubaliki Kiislamu, lete mashahidi wengine. Ila atakapokuwa Muislamu yuko katika mahali, yuko safarini na amefikwa na mauti na ana mali anataka kuihusia na hakuna Waislamu watakaoshuhudia katika jambo hilo, basi katika hali hiyo tena asema iwe ni katika wasia safarini na hakuna Muislamu hata mmoja, hapo utajuzu na utafaa ushahidi wa asiyekuwa Muislamu, kama aya hii inavyosema. Huu ndio msimamo ambao ameuelekea Imam Ahmad, na ndio msimamo wa sawa sawa hasa, kwa sababu dalili ndio inayozingatiwa. Haya ni maelezo ya ufupi katika aya hii, lakini aya hii ina maelezo mengi, au aya hizi zina maelezo mengi katika masaili ya fiqh na khilafu za wanaochuoni juu ya jambo hili. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba katika ushahidi tunaopata kwenye aya hizi, kufaa jawazu shahadati al-kafiri lidharura, kujuzu kutoa ushahidi kafiri kwa dharura. Na wale wanaosema kwamba haijuzu, haikubaliki, wao wanasema hivyo kujengea kwamba aya hii hukumu yake ni mansukh, na hii ni kauli ambayo haijathibiti kwa sababu hakuna katika surati Maida nas, kwa kauli ya wengi katika wanaochuoni wa tafsiri. Na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ndio ana msimamo huo kwamba ushahidi utafaa kwa dalili ambazo ziko. Na jambo hili limehusishwa na suala la wasia peke yake, tena safarini, wakati ambapo hakuna Muislamu wa kumshuhudisha. Limehusishwa hivyo kwa sababu limekwenda kinyume au limetoka nje ya kaida miongoni mwa kawaidi za ushahidi. Na wenyewe wanasema wal khariju anil qawaidi qa'idatuhu yuqtasara fihi ala ma kharaja faqat, na kile chenye kutoka nje ya misingi na kanuni, basi kanuni yake inakuwa ni kufupizishwa katika kile kilichotoka peke yake. Kwa hiyo hatutafanya tawassul zaidi ya hapo. Kadhalika aya inaonyesha kwamba inajuzu mtu kutoa wasia wakati wa kufikwa na maradhi ya mauti, si pale roho yatoka, mimi nahusia mali yangu, la, pale huzingatiwi. Lakini wewe waona kwamba maradhi haya nilionayo maradhi thaqil na kupona kuna asilimia ndogo kabisa, uelekea kwenye mauti, basi yafaa wewe kutoa wasia wakati huo. Na kutoa ushahidi unatakiwa pawe na mashahidi wawili waadilifu, ithnani dhawa adli, ikasema minkum, pale muradi minkum ni katika minal muslimin. Baadhi ya wanawachuoni wanatafsiri neno minkum ay min qabilatikum. Imekuja ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainikum idha hadara ahadakum almaut hina alwasiyati ithnani dhawa adlin minkum au akharani min ghayrikum, kusema ghayrukum ay min ghairi qabilatikum. Kuna watu wanatafsiri hivyo kukwepa kwamba si ushahidi wa kafir, wasema sio kafir hapa, min ghairikum ay min ghairi qabilatikum.